Codezinafunguka.
Karibuni sana katika kipindi changu cha Kodi Zimefunguka. Mimi ni yule yule ndugu yenu mpendwa, jina zuri, jina pendwa na jina tamu sana, Nayungi. Karibuni sana tena, karibuni sana. Mimi jamani, bado nipo katika mkutadha ile ile ya watu, inatakiwa tuwe na mtazamo wa hali ya juu ya kuona na hali ya juu namna ya kuchambua. Tunavyomzungumzia aliyeumba ulimwengu, tusizungumze kawaida, lazima tutafakari kwa undani zaidi, na kisha hata kama unapoizungumzia hali ya uumbaji, bora uzungumzie kwamba aliyevifanya hivi vitu hajaeleweka kwa lolote na hajafahamika kwa chochote, kwa sababu na wanukuu wanasayansi wanavyozungumza kwamba hali ya Mungu ni ukimya, silence, yani ni kimya, hamna hata mtu mmoja anayegundua hali ya kimungu ilivyo. Yani ukifikia kwenye hali ya kutaka kumtafuta Mungu unaukuta tu ukimya, uoni chochote wala usikii chochote wala uhisi chochote, yani kupo kimya. Kwa hiyo anayezungumzia hali ya kimungu kwa kupitia hivi vitabu, ina maana anataka kutudhihirishia uongo mwingi, kwa sababu hali ya kimungu yenyewe ni ukimya, haijawahi ongea, haijawahi sikika, haijawahi julikana kwa hali yoyote. Mwanasayansi wengi wametafiti, watu wengi wametafiti, wengine wametafiti kwa kufanya meditation, wameingia katika hali ya kutafuta hali ya kimungu. Kwa hiyo watu wameingia katika hali ya kiroho, namna ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo wengi wametafuta hali ya kimungu, lakini walipofikia wao wamegundua kwamba hali ya kimungu ni ukimya. Ukimya, yani haieleweki na wala hutofika kuitambua kwa hata siku moja. Ndio maana napenda sana kuzungumzia katika hivi vitabu vyetu vya Biblia ambavyo tunavyo, tuvitazame kwa umakini na tutazame haya masomo tunayoyasoma kwa umakini. Kwa mfano nikusomee hapa
Codezinafunguka.
Yohana, hii ni Yohana 9, Yohana 9, Yohana 9 mstari wa 39 unasema, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni kutoa hukumu, kusudi wasioona wapate kuona na wale wanaoona wale wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo walikuwa pamoja naye, walisikia maneno haya, wakamuuliza, je, sisi pia ni vipofu? Yesu akawaambia, jibu, kama mngekuwa vipofu hamngekuwa na hatia. Lakini sasa nyinyi mwasema sisi tunaona, na hiyo yanaonyesha kwamba mna hatia bado. Mimi ndio maana nasema sana, kama tunazungumzia zaidi katika hiki kitabu, ina maana tunazungumzia vitu ambavyo ni vigumu vigumu sana kwa aliyeumba ulimwengu. Ina maana bado, labda nisome na pia na hapa, nisome na hapa Nahisi hapa, nyinyi mmekufa pamoja na Kristo na kukombolewa katika nguvu ya pepo watawala na ulimwengu. Kwa nini basi? Kwa nini basi kuishi tena kama vile mmekuwa na wa ulimwengu huu? Ya nini kuwekewa masharti? Msishike hiki, msionje kile, msiguse kile. Mambo hayo yote yanahusika na vitu vyenye kuharibika mara tu mnapotumiwa, na hayo ni maagizo ya mafundisho ya kibinadamu tu. Kweli masharti hayo yanaonekana kuwa ya hekima kwa namna ya ibada wanayojishughulishia unyenyekevu na kuutendea mwili kwa ukali, lakini hayafai chochote kuzuia tamaa za mwili.
Codezinafunguka.
Sio mimi. Haya ni maneno ambayo yameandikwa katika kitabu hiki. Yesu alikuja kuwahukumu wale wanaoona wawe vipofu na wasioona wafunguliwe waone. Namna ya hiki kitabu kinavyoandika, kinaandika mafumbo. Namna ya kuona inatakiwa uione hali yako wewe ya ndani ya kiroho. Ndio maana wamesema hakuna kinachofaa kitu hapa mnachoambiwa kwamba msiguse kile, msile lile, msishike kile. Haya yote ya mwili, siyo ya roho. Habari ya roho kuieleza ni ngumu. Vingi tunavyovieleza sisi ni vya miili, na ndio maana tunapozungumzia habari ya Mungu, ndio maana tunaizungumzia sana habari ya mwili, sio habari ya roho. Ukizungumzia hukumu, tunazungumzia habari ya mwili, sio habari ya roho. Roho nani anaweza kuihukumu? Hatujui hukumu ya roho ikoje, lakini kama tunazungumzia hukumu ya mwili, basi tunatiana hofu tu katika majarida yetu na katika misingi yetu. Habari ya Mungu huyu tunayemzungumzia katika Biblia hii, ndiyo maana tunazungumzia habari ya hukumu. Lakini kwa aliyeumba mbingu, mimi sidhani kama anazungumzia habari ya hukumu hata siku moja, na sidhani kama anafikiria kumhukumu mtu hata mmoja, kwa sababu adhabu aliyoitoa inatosha. Kifo ni asili ya mwanadamu ambayo hata afanyeje kukimbia haiwezi. Kama ulizaliwa basi utakufa. Na mimi leo niwaambieni kitu kimoja, niwafundishe jambo moja. Aliyenipa uhai ndiyo atakayechukua uhai wake. Aliyenipa mwili ndiyo atakayechukua mwili wake. Kwa hiyo tutumie fumbo lile ambalo wameandika kwenye kitabu hiki. Tulifinyangwa na akatokea akatupulizia roho yenye uhai. Kwa hiyo siku ya kuchukua uhai wake, ulikofinyangwa ndiko utakakorudi, na uhai utarudi kwa yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndo aliyeutoa. Na hii uhai unajua wapi pa kufikia, nyumba yake ni ipi. Tunateseka hapa duniani kwa sababu hatujui namna ya sisi Mungu atakavyotufanyia, au aliyeumba hivi mbingu, hivi vitu atakavyotufanyia. Maanake habari ya Mungu inayotamkwa humu na jina la Mungu linalotamkwa humu ni habari ya kutesana kwa asilimia kubwa sana.
Codezinafunguka.
Mwenye chanzo cha uhai Ndiyo atakayechukua uhai wangu. Mwenye chanzo cha udongo ndio utakakorudi udongo wangu. Tusizoofishane katika maisha. Inatakiwa kila mtu afanye kile anachopaswa kukifanya pasipo uoga. Cha kwanza, ukiogopa dhambi lazima uwe masikini. Ndicho alichotutendea wenzetu. Tunashindwa hata namna ya kubuni kitu hata kimoja kwa sababu ya dhambi. Tunamkufuru Mwenyezi Mungu. Huyo Mungu anayekufuriwa ni nani? Vyote amevifanya nani? Fikira yangu mimi ameitengeneza nani? Mpaka nafikiria wenzetu wanafikiria inafikia siku wanatengeneza hiki kitu, ni fikira ya Mungu mwenyewe, lakini sisi tunasema ni ushetani. Kila kitu kinafikiriwa namna ya kukitengeneza. Wenzetu wanafikiria wanatengeneza hiki, wanatengeneza hiki. Sisi hakuna tunachofikiria, tunafikiria adhabu tutakayoipata huko mbinguni. Tunafikiria mateso tutakayochomwa moto huko mbinguni. Kumbe hizo fikra umeletewa wewe Mwafrika ushindwe kujikomboa. Kikawaida natakiwa hii fikra tuitoe ya uovu ili tufikie na sisi stage tutengeneze vya kwetu, tufanye cha kwetu, kwa sababu utakapokaa utawaza ufanye nini ili ufikie malengo yako. Lakini tunapokaa tunawaza namna ya kutafuta fungu la 10 na kumpelekea mchungaji. Tunakaa tunawaza namna ya kutimiza suti ya kwaya, suti ya kwaya inakuwa ngumu sana. Lazima ifikie siku tubadilike, tuishi katika mabadiliko na tuwe tofauti na wengine, na tuamke katika fikra na tuishi katika ukweli wa aliyeumba huu ulimwengu. Aliyeumba huu ulimwengu, mimi sidhani kama anahesabu kuna dhambi katika ulimwengu. Hii dhambi ni maneno ya wanadamu, sijui wameyatoa wapi. Uovu ni maneno ya wanadamu, shetani ni maneno ya wanadamu.
Codezinafunguka.
Anayefanya uasi ni namna ya yeye nafsi yake imebadilika katika kutenda hivyo. Anayetenda chuki ni yeye nafsi yake imebadilika katika kutenda huko. Lakini Mungu anayesimuliwa humu, mwenye hasira, mwenye ghadhabu, mwenye chuki, mwenye wivu, atafika kuangamiza ulimwengu, atafika sijui kutuchoma moto, atafika yani kwa ajili ya huyo huyo mmoja atuangamize sisi. Tabia ya nchi ikibadilika, oh, Mungu ameamua mwenyewe sasa hivi ndio imefikia wakati wa mwisho, siku za mwisho za watu kuangamia. Hakuna namna ya mimi nitakavyopanda ndivyo namna nitakavyovuna. Hali ya Mungu ipo katika kudharisha, kupanda na kuvuna. Ndio hali hata ya mwanadamu iko hivyo hivyo. Unakula chakula, baadaye unaenda kukitoa kile chakula. Ndio hali ya kimungu alivyoitengeneza, yani hali ya aliyeumba mbingu hii aliyetengeneza. Kwa sababu tumelizoea sana jina Mungu, ndio maana kila wakati tunatamka jina Mungu, lakini kwa aliyeumba ndivyo alivyotutengeneza. Yani yeye ni mchakato uliokuwa timilifu siku zote, kwamba chochote chenye kudharisha lazima kitavuna, na namna yoyote ya kudharisha lazima kivune. Ndio asili ya Mungu mwenyewe. Jua pale linapotua ndipo litakapochomozea. Muda pale utakapoanza ndipo utakapotua pale pale. Ndio asili ya Mungu mwenyewe. Kila kitu amekitengeneza chenye chanzo na mwisho, asi na chanya, kwamba umeme utakapotoka una njia yake ya kurudia kwenda kurudi pale pale kwenye chanzo chake. Ndio maana wenzetu wazungu wametengeneza kitu ambacho kikubwa mno katika fikra, yaani kwamba wamegundua hali ya kimungu ipo, inapoanzia inatakiwa irudi pale pale. Chanzo cha uhai Kinatakiwa kirudi pale pale kilipotoka. Chanzo cha uzima natakiwa kirudi pale pale. Mimi sidhani kama Mungu eti alitoa mtu kuja kupigwa hapa ulimwenguni kwa sababu ya sisi. Hayo ni maneno tu na hadithi zilizotengenezwa katika fikra ya wanadamu.
Codezinafunguka.
Huyu aliyeumba ulimwengu aliumba ulimwengu. Hivi vingine vimejitokeza kwenye ulimwengu na vifate utaratibu wake kwa sababu vimetengenezwa katika utaratibu wake. Uhusiano wa mti na binadamu, mti unatoa hewa ya oxygen, unavuna carbon dioxide. Mwanadamu anatoa carbon dioxide, anavuta oxygen. Kwa hiyo ukitazama katika mfumo huu wa mwanadamu umetengenezwa katika kutegemeana kama hali yenyewe ya aliyeumba huu ulimwengu. Ndio maana amekutengenezea sehemu ya wewe kukaa dunia. Aliyeumba ulimwengu ametengeneza kila kiumbe kitakaa sehemu yake yeye. Mimi ameniweka hapa duniani kutokana na mfumo wangu mimi upo wa kidunia. Kuna wengine ameweka mabala ya baridi huko katika, yani kwenye bara ambalo binadamu hawezi kwenda kutokana na mfumo wake yeye. Kuna wanyama wengine hawapo hapa duniani, wapo katika ulimwengu mwingine kwa sababu ulimwengu haupasi kukaa. Yaani kila kitu amekitengenezea katika mfumo wake pale vinapoendana. Sasa je, mfumo alioutengeneza yeye una adhabu? Mfumo alioumba yeye una shida? Ameuweka mfumo wa asi na chanya yeye mwenyewe, alafu niambie mfumo ule una shida? Zikitokea shoti, una uwezo wa kurekebishika. Yeye mwenyewe ndio mwenye uwezo wa kurekebisha. Fundi TANESCO aliyefunga umeme ndio mwenye uwezo wa kurekebisha umeme. Eti niambie aliyerekebisha umeme anasema kuna mtu mwenye kazi hiyo atafika kuifanya, ila ngoja iendelee tu kupiga shoti. Haiwezekani. Kwa hiyo tunapomzungumzia Mungu tuzungumzie tu ni kitu ambacho kipo, ambacho wenzetu wametukalimisha na tumekikalili na tumekishika na tunakifanyia kazi pasipo kujua. Lakini tukizungumzia hali yenyewe ya kiulimwengu, hali ya kiulimwengu inajiendesha yenyewe, haina ubaya. Ina maana wewe unapoenda kuichimbua ardhi, wewe pia ni mbaya, umekata kwenye nafasi ya mwenzio. Unapoenda kuukata mti, wewe mbaya pia. Ila wewe tunazungumzia tu mabaya ya mwanadamu, jinsi tunavyokoseana na tunavyofanyiana hivi. Lakini mimi niwaambieni wazi, habari ya Mungu, kama Mungu mwenyewe yuko hivi, huyu wa kwenye kitabu hiki, basi hapa duniani tuna shida
Codezinafunguka.
na tuna tabu kubwa sana, na hatutafika kufunguka na chochote mpaka siku tunaingia makaburini hivi hivi, hatutajua kueleza chochote. Lakini kama tunatazama hali yenyewe ya aliyeumba ulimwengu huu kabisa, mimi nahisi kwamba kila kitu kinategemeana katika ulimwengu huu. Wapenzi wangu, watazamaji wa kipindi changu cha codezinafunguka, nashukuru sana kwa kunisikiliza, na naombeni mzidi kunisikiliza, na tutazidi kusonga mbele, na tutayapata mengi zaidi, na tutajua mengi zaidi katika upendo wa Mungu na njia ya Mungu katika maisha haya ambayo tunayazungumzia. Maanake tunamtamka Mungu, inawezekana tunachokitamka hatukijui, na inawezekana tupo katika shida sana katika kumtamka huyu ambaye ametajwa katika Biblia hii. Lakini mimi naamini zaidi kwa aliyeumba, simjui, lakini kuna aliyeumba kwa sababu naviona. Leo niishie hapo, asanteni sana.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.